Safari kuelekea eneo ambalo lilizaa jina la Iringa ilianza. Eneo hili la Kalenga ndipo ambapo chifu kijana na mkakamavu Mkwavinyika au Chifu Mkwawa aliweka ngome yake kuu ambayo ililipuliwa na kuvunjwa na askari waliokuwa wanatii ukoloni wa Kijerumani.
Sasa hivi tupo Kalenga. Kalenga eneo la historia ya Iringa lenye mchango mkubwa katika historia ya nchi yetu ya Tanzania. Tupo kabisa kwenye ukuta au masalia ya ukuta wa ngome ya Mkwawa. Kihistoria, ushujaa huu wa ngome ya Mkwawa, nianze kusema kwamba Kalenga inasemekana kuwa na wakazi zaidi ya 7,000 kabla ya uvamizi wa Wajerumani. Waliishi katika eneo hili la Kalenga, na haya ni mabaki ya ukuta wa ngome yao. Kalenga yenyewe ina maeneo makubwa mawili. Kwanza, ukuta huu ambao ulikuwa ndani ya ngome ya Chifu Mkwawa inayoitwa Lipuli ilikuwa imezunguka kilomita 5, ambayo haya ni mabaki yake. Lakini ukuta wa nje ambao ulikuwa ni wa kilomita 15 unaoitwa Lilinga. Kwa hiyo kuna Lipuli na kuna Lilinga, ambayo Lilinga baadaye ndipo inaitwa Iringa ya sasa. Na ukija Lipuli inaendelea kuwa glorified na vitu kadhaa. Kwa mfano, kuna shule za sekondari zinaitwa Lipuli, kuna shule za msingi zinaitwa Lipuli, na kuna timu maarufu ya mpira sasa hivi inaitwa Lipuli Vanyapaluhengo.
Football club.
Kwa hiyo ukishasikia Lipuli Vanyapaluhengo, chanzo chake ni ngome hii hapa. Huu ukuta ulijengwa kwa upana wa mita 3 kwa upana wake, na kimo chake ilikuwa ni mita 4 au futi 12 utafiti unavyosemekana, kwa sababu hizi kumbukumbu zote zimetunzwa katika makumbusho kule Ujerumani, na pia baadhi hata katika makumbusho au idara ya vielelezo archive ya taifa letu la Tanzania utapata hizi kumbukumbu. Malengo yetu ya baadaye kwamba angalau huu ukuta kama tunavyouona mabaki yamebaki kidogo, hizi kilomita 5 ungerudishiwa ili watu wawe angalau wawe wanakukimbia hizi kilomita 5 au kutembea hizi kilomita 5 wakijua kwamba wanatembea kwenye mipaka ya Lipuli, yani mipaka ya ngome au mipaka ya ikulu ya Kalenga. Lakini vile vile kama itawezekana kuweka alama ya kubwa sana ya ukuta wa kilomita 15, hata kama sio ukuta, labda tuta litakalowezesha watu kutembea kwa mguu au hata kukimbia aina fulani ya marathon ya kilomita 15, italeta kivutio kikubwa sana cha utalii wa utamaduni, kwa sababu mtu akikimbia hapa au akitembea katika ukuta itakuwa inamkumbusha kwamba anajaribu kuweka kumbukizi ya utawala huu uliotukuka wa Chifu Mkwawa. Lilinga kwa maana halisi ya Kihehe ndio hiyo tunayosema kwamba ngome kwa kawaida. Kwa hiyo tukisema Lilinga lenyewe ni hii ngome kubwa ya Mkwawa, na tunaposema Lipuli niseme hivi ngome ya ndani sasa ni kama ikulu ya ndani. Kwanza Lilinga ni miliki nzima ya utawala huu wa Chifu Mkwawa ndani ya Kalenga. Kalenga yenyewe inasimama kama mto, kwamba kuilenga, kukalenga, kwamba Kalenga yenyewe ni mto ambao tunauona si mbali sana kutoka hapa. Kwa hiyo Kalenga kwa maana ya Kihehe ni kwamba maji, ambayo nasema kuilenga tunaenda kwenye maji makubwa. Kukalenga kwamba kuna mto mdogo. Kwa hiyo ni kama vile Mkwawa aliamua kuja eneo ambalo lina mto na lilitambuliwa kama kumbukizi la huu mto. Kwa hiyo tunapoona hii ni kumbukizi ya utawala kabisa, kwamba tuna ngome ambayo inajitosheleza. Lakini nitamkaribisha ndugu yangu Jan Kuva, meneja wa programu hii ya Fahari Yetu, ambaye mimi ni msaidizi wake. Atazungumza kidogo sasa, angalau anaweza akasema kwa nini Wajerumani walifanya tekniki ya kuvunja hapa, lakini pia mtazamo tunaoendelea kwamba ni nini tunachokitazamia kama Fahari Yetu, anaweza akaongezea zaidi. Bwana Jan Kuva, karibu sana Kwilenga.
Asante sana Bwana Sanga.
Asante sana.
Kusema kidogo, hii Kalenga au Kwilenga ilikuwa ngome ya Chief Mkwawa. Ndio Mkwawa mwenyewe alipoingia madarakani baada ya kurithi uchifu kwa baba yake, akaanzisha hii ngome hapa.
Ngome ya kwanza alijenga ya mbao, tukumbuke, na mabanzi alitumia, lakini akaona alivyoendelea kupigana vita haina nguvu ya kutosha ya kuzuia maadui kuingia. Kwa hiyo akajifunza, inasemekana kwenye vitabu, akajifunza kwa Wasangu na Wanyamwezi kujenga hii style ya mawe na udongo. Akajenga ngome ya pili ambayo hii ya mawe, na ilikuwa kubwa kuliko zile ambazo alizikuta kwa Wanyamwezi. Ukuta mkubwa tumesikia. Walikuja watu wengi kufanya biashara hapa, hata Waarabu, lakini Mkwawa hakupenda watu weupe toka mwanzo, hakuwaruhusu Waarabu waingie humu, ilibidi wabaki nje ya ukuta. Waliweka makao yao kule nje, wakileta vitenge huku na kuchukua meno ya tembo. Mpaka leo kuna maeneo mawili pale nje yanaitwa Bagamoyo na Unguja. Ndio historia hii ya Waarabu kuwepo hapa na kufanya biashara na Mkwawa. Kwa hiyo ilikuwa city tayari, mji. Sasa Wajerumani walikuja, walishamwogopa Mkwawa toka walipoanza kutafiti hii nchi ya Tanganyika. Walishamwogopa, walijua huyu mtu ana nguvu sana, inabidi tuwe makini. Na mara ya kwanza hatujafika Lugalo. Mara ya kwanza walikuja na jeshi kubwa, lakini wakapigwa na Mkwawa na jeshi lake. Ilikuwa 1891. Ilikuwa tusi kwao. Sasa inawezekanaje sisi tunakuja huku na tunapigwa na chifu? Wakajipanga, iliwachukua miaka 3 kuunda upya jeshi lao. Wakajipanga, wakarudi 1894, wakarudi na jeshi kubwa, wakatumia njia nyingine ya kufika huku. Wakaja na mizinga pia mara ya pili. Wakasimamisha mizinga kwenye kilima kule, tulipita na gari kwenye kilima kule, walisimamisha mizinga na kuanza kurusha mabomu. Mashambulizi haya yalienda kwa siku 3 hivi. Siku 3. Siku ya kwanza walirusha tu mabomu mpaka wakaona okay, sasa sehemu nyingi za ukuta zimeshabomolewa, ndio wakaamua kushambulia na wanajeshi sasa kuingia ndani huko. Wakafanikiwa kuteka hii ngome. Ni Mjerumani mmoja tu akauawa katika haya mashambulizi. Kaburi lake lipo pia upande wa pili kule. Lakini kama Sanga alivyosema, Mkwawa mwenyewe na wafuasi wa karibu walifanikiwa kukimbia msituni na kuendelea kupiga vita kutoka msituni. Sasa Mjerumani amechukua hii, anafikiri sisi tunaweka makao yetu wapi? Mjerumani aliona hapa strategically hakupapenda sana, kwa sababu iko chini hapa, huwezi kuona mbali maadui wanatokea wapi. Ndio maana waliamua wakaona ile pale Iringa mjini sasa ndio kuzuri zaidi, kule unaweza kuangalia mbali na kuona kwa pande zote watu wakitoka wapi. Wakaanza kujenga Iringa yao sasa kule, wakichukua wakiadapt jina hilo hilo la Kwirenga, Kalenga, Lilinga, ile haya yote ni kama asili moja ya neno ya hapa. Hapa ndio Iringa kwenyewe.
Eneo hili ndilo lililotumiwa na chifu wa Wahehe Mkwawa kuongea na wananchi wake na jeshi lililokuwa linamlinda.
Hapa nilipokaa panaonesha ishara ya utaifa wa Chifu Mkwawa, utaifa wa nchi tunayosema ni nchi ya Uhehe. Eneo hili nililokaa na huu mlima tunaouona ni kama ningesema ni jukwaa la asili ambalo linaunganisha udongo kutoka makabila au tawala mbalimbali ambazo zilikuja kuunganishwa na Mkwawa baadaye. Tawala hizi hazikuunganishwa kirahisi, ziliunganishwa kwa njia ya vita. Kwa hiyo Mkwawa akiwa kiongozi wa Wahehe bado aliweza kuendelea kutanua himaya yake kwa njia ya mapambano.
Kwa hiyo zamani tunaposema kingdom au chiefdom expansion hazikufanyika by negotiation, yani kwa maridhiano, isipokuwa zilifanyika kwa njia ya vita. Na kama vita ingechukua muda mrefu ndipo wangeishia maridhiano, kama ilivyokuwa vita baina ya utawala wa Mkwawa na utawala wa Wangoni, ambapo walipigana kwa muda mrefu, baadaye wakaridhiana kwamba hatuwezi kuendelea kuwaua watu wetu. Lakini nje ya hapo tawala nyingi zilipatikana kwa njia ya vita. Kwa hiyo ilikuwa kwamba jeshi la Mkwawa kila wakishinda utawala fulani na wale wakasarenda kwamba sasa tumeridhia, tumeshindwa, angewaambia chukueni udongo, leteni Ikulu. Kwa hiyo udongo tunaouona huu hapa ni matokeo ya makabila mengi yaliyoleta udongo huu hapa. Kwa hiyo baadaye kulikuwa kuna kichuguu kikubwa sana hiki tunachokiona, hata hivi kimepungua. Tukumbuke kwamba hiki kichuguu kimekuwepo hapa au hili jukwaa limekuwepo hapa kwa kipindi cha miaka zaidi ya 120. Kwa hiyo ni kama niseme aidha miaka kama 140, 130, kwa sababu hili jukwaa linaendana na utawala kukua kwa chiefdom ya Chief Mkwawa. Na hii ndiyo sababu tunayosema, tunaposema nchi ya Uhehe hatumaanishi ni Wahehe kama kabila peke yao. Kwa hiyo kwa kauli hii nataka kuthibitisha kwamba Chief Mkwawa hakuwa mtawala wa Wahehe peke yao, lakini alikuwa ni mtawala wa miliki nzima iliyokuwa chini ya Uhehe, kwamba aliweza kuwa mtawala wa Wahehe, Wabena, Wakinga, Wawanji na makabila yote yaliyokuwa chini yake, Wasagala, sehemu ya Wagogo. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba tunaposema nchi ya Uhehe ilimaanisha kwamba ni Chief Mkwawa, Wahehe na makabila mengine. Upande huu wa Tanzania kusini, nyanda za juu, uliitika kwa Chief Mkwawa kama mtawala wa nchi. Kwani naomba ifahamike kwamba hii hapa ndiyo jukwaa kuu la kutolea hotuba na maamuzi ya kitaifa, taifa la Uhehe.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu,
Baada ya askari wa Kijerumani kumkuta Mkwawa amejipiga risasi, walikata kichwa chake na kuondoka nacho nchini Ujerumani. Jitihada za kudai kichwa hicho zilifanikisha kurejeshwa nchini mwaka 1954, na hapa ndipo eneo la kaburi lenye kichwa cha mpambanaji huyo kijana aliyepigania himaya yake mpaka tone la mwisho.
na tutunze vya kwetu, kwa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia maka.
Uzuri wa nyumba sio rangi, ingia ndani uone kama yavuja. Kabla ya kuingia kaburini ambapo kichwa cha Mkwawa kimehifadhiwa, tupate kidogo kusikia maajabu ya mti huu na historia ya makaburi ya ukoo wa Mkwawa ulivyoendelea mpaka utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Unaweza ukaangalia nyuma yangu kuna mti mkubwa sana, na huu mti huu unauona ni mti ambao unatumika katika shughuli nzima za matambiko, na shughuli hizi za kimatambiko zinazoendelea hapa ni watu katika kuja kufanya na mashughuli mbalimbali. Unajua, tunaposema matambiko, kuna wengine wanatamani kusafiri, labda amekosa visa, wengine mambo ya shule, lakini wengine mambo ya mila na desturi. Kwa hiyo katika mti huu ndio unaofanyika katika shughuli hizo, na utakavyoweza kuona hapo una zaidi ya miaka 123. Lakini vile vile huu mti una maajabu yake. Mti ni mmoja, lakini una maeneo au una majani ya aina tatu. Ukiuangalia kwa upande huu tuliokuwepo, unaweza ukaona una majani kama ya mkoroshi, lakini utakapozunguka upande wa pili utauona una majani mengine yanayotaka kufanana na majani ya mwembe. Lakini utakapoenda kuona katika eneo la kati yako majani membamba yanayotaka kufanana na majani ya mwarobaini, lakini si miti mitatu tofauti, ni mti ni mmoja. Na katikati ya mti huu ndio hapo hasa kwenye pango kubwa sana ambalo limeweza kuhifadhi nyoka wa mzimu, lakini si nyoka wa mzimu, vile vile na nyuki wa mzimu ndio walipo katika eneo hili.
Na wenyewe Wahehe wanapofika hapa katika mwezi ule wanaita mwezi Shabani, katika kufanya shughuli zao za kimatambiko, basi mambo yote yanafanyika hapa. Na huyu nyoka anayetoka ni nyoka wa mzimuni ambaye ana kichwa cha jogoo. Shughuli zinapoweza kufanyika hapa ndipo anapoweza kutoka. Na mara nyingi wanaofanya hivi ni wale walioalikwa, waliokuwa katika shughuli husika. Hata kimavazi hawaji mavazi kama watalii wengine wanaokuja kutembea katika eneo letu. Wanakuja wakiwa wamevalia kaniki, lakini utaona vile vile inakuja na kondoo, inaweza ikachinjwa hapa. Hata utengenezaji wake utauona ushare katika kushiriki kula ile nyama, utaona kabisa inalika kwa mtindo wa kimatambiko. Hivyo huu mti unavyouona ni mti ambao una historia kubwa, una hitaji kubwa kwa jamii ya watu wa Wahehe hapa kuliko haya majengo mengine unaweza kuwaona. Mara nyingi huwa unaweza kusogea matambiko yanavyofanyika, ukasogea kwenye lile eneo la mti hata ukaugusa na kuushika. Lakini sisi kwa leo hatukuweza kusogea hapo kwa sababu kwanza viongozi wenyewe wa matambiko hatuko nao, hatukuweza kupata ridhaa hiyo ya kusogelea ule mti, na kama unavyoona jua saizi limeshakuwa kali, nyuki wanakuwa wakali. Hivyo basi kwenye nyuki hakuna anaweza kusimama, yeyote anaweza akakimbia. Kwa usalama wetu tumeona tuongelee hapa, lakini hayo ndiyo yaliyojiri katika eneo letu.
Historia makabila, asili ya Mtanzania.
Na ili eneo tuliloingia ndiyo eneo ambalo lenye hifadhi au kumbukumbu wa machifu wa Kihehe ambao waliweza kuzikwa katika eneo hili. Hapa tunamkosa chifu kiongozi wa kwanza ambaye alikuwa baba yake Mtwa Mkwawa, ambaye yeye alikuwa anaitwa Muigumba Kilonge Mwamuinga, ambaye kaburi lake liko kule Lungemba Mufindi. Na hapa katika jengo dogo ambalo tumeweza kuliona, lile jengo limehifadhi kichwa cha Mtwa Mkwawa mwenyewe. Lakini eneo hili ambalo tumeweza kusimama ni eneo ambalo limeweza kuhifadhi miili ya machifu na wake zao ambao waliweza kuwa katika eneo hili. Unajua machifu waliweza kuwa na wake wengi. Mfano Mkwawa aliweza kuwa na wake 62. Lakini vile vile ukija kwa mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Sapi Mkwawa, yeye alikuwa na wake 12. Lakini humu ndani wanapozika anazikwa na yule mke wa kwanza. Hilo kaburi kubwa unaoliona hapo ni kaburi la Sapi Mkwawa. Huyu alikuwa mtoto wa Mtwa Mkwawa Mkwavinyika mwenyewe. Yeye alifariki maeneo ya kisiwa cha Saanane kule Mwanza, na baadaye kuletwa mwili wake kuzikwa hapo. Na mtoto wa Sapi Mkwawa ambaye aliitwa Adam Sapi Mkwawa, na ndiye aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza, na yeye ndiyo aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu mwaka 1975 hadi mwaka 1994, ambaye alikuwa anaitwa Chief Adam Sapi Mkwawa. Kaburi lake ndiyo hili linalofuatia, na la pembeni yake unaloliona ni la mkewe ambaye ni Asha Adam Sapi Mkwawa. Lakini vile vile utaona kaburi lingine lilokuwepo nyuma yangu ni la mtoto wake Adam Sapi Mkwawa ambaye alikuwa anaitwa Chief Mtwa Abdu Adam Sapi Mkwawa, ambaye yeye alifariki 2015, na baada ya kufariki yeye mkewe yuko hai. Mtoto wake ambaye tunamuita Adam wa pili Abdu Sapi Mkwawa ndio chifu wa Wahehe kwa sasa na yuko kidato cha 6.
Chetunichetu, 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 chetunichetu.
Unaposogelea eneo hili tukufu, ni lazima uvue viatu na kuheshimu taratibu zote za kimila za kabila hili kubwa nchini Tanzania, kabila la Wahehe.
Mtazamaji, tumeingia kwenye makumbusho ya Mkwawa kwenye ngome yake Kalenga, na maelezo mengi tutayapata hapa sasa, lakini pamoja nami eneo hili ukiingia hakuna ruksa ya kuwashwa taa humu ndani, wala hakuna ruksa ya kuwa na umeme ama kutumia kitu chochote, kwa sababu tafsiri yake atatuambia hapa ambaye tumemkuta. Jina nani?
Naitwa Eric Baraka Jordan.
Eric Baraka Jordan. Pamoja na kwamba pale nje tumeona kwenye hili eneo hili na hili banda hili jengo Limeandikwa makumbusho ya Mkwawa, lakini tafsiri yake ni nini hapa ndani tulipo?
Ni kweli. Hapa ndani tulipo, ili sasa si jengo rasmi la makumbusho, ni kwa sababu hili tunasema ni kaburi, na ndio maana hata umeona tulipoingia hapa ndani tumeweza kuvua viatu, kwa sababu watu bado wanafanya shughuli zao za mila na desturi kuja kufanya matambiko yao katika eneo hili.
Kaburi. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo baadaye tutakapotengeneza jengo kubwa zaidi hasa la makumbusho, basi hiyo ndio tutaita makumbusho ya mtu wa Mkwawa.
Kwa hiyo heshima zote za kama tuko makaburini tunatakiwa tuzitie hapa.
Naam, na hapa kama tungekuwa tunatumia lugha ya kigeni, hii sio museum, hii ni museum. Kwa maana ya kwamba ni eneo hili ni sawa na yale makaburi ambayo labda watu wamewakausha na nini, wanaweza wakaingia likawa ni kaburi, lakini kukawa kuna shughuli nyingine za kiimani zikiwa inaendelea katika eneo hilo.
Hivi vitu ambavyo labda ambavyo viko ndani ni vya asili ama vitu ambavyo tumevibuni kwa fikra tukaviweka?
Ndugu mtangazaji, ili kuwa vitu vya malikale hivi ni vitu vya asili ndiyo vyenyewe, na ili kiwe malikale kinakuwa chini ya sheria, na sheria zetu sisi kwanza vingi lazima viwe vimezidi umri wa miaka 100, na hatuwezi tukatengeneza kitu kipya au cha kisasa tukaweka humu ndani, tunaondoa kabisa ile mantiki ya neno malikale.
Kwa ndio vyenyewe.
Hivyo unavyoviona ndiyo halisi, ndivyo vilivyotumika.
Picha ambayo utaiona hapa mtazamaji, kutoka kwenye kipindi hiki cha Chetu ni Chetu ITV Superbrand ndio vyenyewe. Tuanze labda chumba cha kwanza hapa.
Karibu sana. Na kwenye hili eneo letu la kwanza tumejaribu kuonyesha kuna silaha mbili ambazo unaweza kuziona. Hizi ni silaha ambazo Mkwawa aliweza kuzitumia kwa nyakati tofauti tofauti. Hii bunduki ya kwanza tunaweza kuiona hapa ni bunduki ambayo aliweza kuipata baada ya kufanya biashara na Abushiri bin Salim Suriama aliyekuwa anatokea pwani ya Pangani, na bunduki hii pia ndiyo aliyotumia hata kujiua nayo alipoona katika mapambano yake ya mara ya pili na Wajerumani kama anaanza kukabiriwa. Lakini unaweza kuiona kuna bunduki ya pili hapa, hii alitengeneza yeye mwenyewe. Huu ni weledi ambao alikuwa nao, na alipoitengeneza hii ikaweza kutumika na wale askari wake ambao walikuweza kuwa nao. Lakini pia katika kabati hili kuna mabaki ya maganda ya risasi na mabaki ya mizinga ya mabomu ambayo yalitumika katika vita vya pili. Haya maganda ya risasi ni yale yaliyotumika kwenye vita vya kwanza, na labda kwa kuweza kuona hii mizinga ilitumikaje, kama utakwenda kwenye makumbusho ya mjini Iringa pale utauona huo namna ya huo mzinga uko nje pale wameuonyesha vizuri, ndio iliyotumika katika kushambulia kwa mara ya pili. Na hapa katika eneo hili la pili tunavyoweza kuona tuna vivutio vingine ambavyo vimebaki na vyenyewe ni halisi. Hivi ni viungo ambavyo alitumia yeye Mkwawa katika shughuli zake tofauti tofauti. Hiki chungu cha kwanza kiliitwa rifugo. Hii rifugo alikuwa anaitumia kwa ajili ya kuangalia wake zake. Kama utakumbuka nilikudokeza, yeye hakuwa na wake wengi sana, alikuwa nao 62 tu.
Ndio sio wengi hapa.
Na hai alikuwa anaitumia kwa ajili ya kuangalia je, kama kuna mkewe atakuwa ametoka kwenda katika nyanja yoyote tofauti, basi kuna namna alivyokuwa anatumia kwa kuweka dawa zake za tiba mitishamba na kuweza kumbaini nani amefanya nini kwa wakati gani. Kuna hilo eneo la kati, hapo ndo alipokuwa anaweka yeye dawa zake.
Alafu
Akapoweka dawa zake hapo kati yeye, ina maana wake zake wanakuja watatu. Ile eneo unaona limegawanyika mara tatu. Kwa hiyo kila mmoja atachukua ile dawa na yeye ataenda kuweka kwenye eneo lake. Sasa yule ambaye atakuwa amefanya kitu tofauti kwenye eneo ambalo ataweka ile dawa, kutaweza kutoa moshi au mapovu, basi huyu atakuwa amefanya jambo lisilo jema kwa upande wake.
kwa maana yake amechepuka. Si ndio?
Mimi niseme hivyo
Maana yake kwa wivu wa namna hiyo alikuwa anawalinda wake zake wasichepuke.
kabisa. Na hii
Hii dawa sasa hivi inaweza kupatikana kweli?
dawa inaweza kupatikana, lakini kwako mkuu, mimi naomba nisikupatie kwa sasa.
Kwa sasa hivi. Haya tuendelee.
Haya, na katika ile eneo la pili kuna hiki chungu kingine ambacho tunasema ndio kilisaidia zaidi katika shughuli zake za upiganaji au upambanaji, kwa sababu hii ilikuwa ni dira aliyokuwa anaitumia. Kama unavyoweza kuona, ina upande wa mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Na katika eneo hili yeye alikuwa na watu wake. Kwa sasa vijana wanasema ile kamati ya ufundi. Waganga wajadi walikuwa ni wengi, walikuwa wanaweza kumtabiria mambo tofauti tofauti. Mfano kama nyinyi najua mmetokea Dar es Salaam mnakuja huku, sasa mnataka kurudi, ukipita upande huu unaweza kuwa unafika Dar kwa urahisi, lakini pia ukipita na upande huu unaweza ukafika Dar kwa urahisi. Lakini sasa njia gani itakuwa salama kwenu kati ya hii huku na hii huku?
Kwa hiyo wataweka dawa zao hapa kati, na watakapoweka dawa zao hapa kati, basi kama povu au moshi utatoka upande huu, hii ndio njia watakaoifuata, hawatopita njia hiyo. Na kama itatokea huku vivyo hivyo. Na hiki ndio tunachosadiki kiliwapa ushindi katika vile vita vya kwanza walivyopambana na Wajerumani mwaka 1891, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 8 saa 11 alfajiri na sekunde 28. Basi waliweza kuwabaini Wajerumani njia gani watapitia wakiwa wanatokea kijiji cha Lugalo, kwa sababu walienda kuwasubiri eneo la kwanza ambalo tunaita Ruambuyuni. Wanasadikika walipofanya shughuli zao kwenye hiki chungu, maeneo yote haya manne yaliweza kutoa moshi. Kwa hiyo walisema ili eneo halifai kwa vita, tumezungukwa kila upande, na ndipo walipoamua kurudi nyuma hadi kufikia eneo la Lugalo. Na walipofanya tena juhudi hizo, ilionyesha njia ambayo wanapita Wajerumani, na matokeo yake waliweza kushinda vile vita kwa juhudi na mapema zaidi mwaka 1891. Niweze tu kukwambia ni chifu pekee wa kutoka barani Afrika, Tanganyika, Afrika ya Mashariki aliyeweza kuwapiga Wajerumani katika utawala wao baada ya Scrambled Partition African Continent, kuligawa bara la Afrika mwaka 1884-85, makao makuu yao yakiwa kule shamba Mgonela, ambayo sasa hivi mmeita Bagamoyo, kwa sababu kipindi cha utumwa walisema Bwaga Moyo. Ndio hii ndio ilikuwa sahani yake ya chakula.
Na hii hapa ni nini?
Hii ndio ilikuwa sahani yake ya chakula iliyotengenezwa kwa ungo kama unavyoiona.
Hii
Alikuwa abadilishi sahani nyingine dhidi ya hii, na alikuwepo mtu maalum wa kuweza kumchukulia hii sahani. Kama utakumbuka, wake alikuwa nao wengi sana, na unavyojua mambo ya kina mama, wanaweza akafanya hili na hili, labda yeye aje kuwa bora zaidi. Kwa hiyo katika hilo alikuwepo mtu maalum ambaye alikuwa yeye kazi yake kukaa na hii sahani, kuzunguka nayo popote utakapohitaji kula chochote. Hii ndio sahani aliyokuwa anaitumia kuweza kulia chakula.
inawezekana ilikuwa na dawa fulani kwamba akiwekewa kitu kibaya anajua.
Hiyo ilikuwepo. Na katika meza hii tumeweza sasa kuonyesha baada ya Mkwawa kupambana na Wajerumani, Wajerumani waliamua kuchukua kichwa cha Mkwawa, waliondoka nacho na kukipeleka katika makumbusho ya anthropolojia mjini Bremen kule Ujerumani, na kilikaa kule kwa muda wa miaka 56 na baadaye ndio kiliweza kurejeshwa Tanzania. Kilirejeshwa Tanzania kwa sababu ya mkataba ule wa kimataifa Anniversary Treaty 1919, lakini vile vile kwa sababu Wahehe waliweza kuwasaidia baadaye Waingereza wakashinda vita vile vya King African Rifle, na unaweza kuona baadhi ya viongozi wetu kadhaa walishiriki, akiwemo Adam Sapi Mkwawa, akiwemo Simba wa Vita, unamkumbuka?
Nani, mzee Kawawa? Naam.
Na vile vile akiwepo mzee Abu Jumbe, nao wote waliweza kushiriki na walirudi salama.
Naam.
Na ndio maana hata kwenye showcase hii utakuja kuona kuna medali ambayo waliweza kushinda wakarudishiwa. Sasa tulipoomba ili fuu liweze kurudishwa, lilirudishwa hapa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 1954 ndio lililetwa hapa.
Mwaka 54.
Lakini kurejeshwa kutoka Ujerumani kuweza kufika makumbusho ya taifa ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 1954. Kwa siku 10 baadaye ndio lilitoka Dar es Salaam kuja kuletwa hapa. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi na watu takriban 20,000 walikuja kulipokea fuu hili wakiongozwa na Adam Sapi. Na vile vile fuu wakati linarudishwa, halikurudishwa tu, lilirudishwa kwa sababu kwa nyaraka, lilirudishwa kwa makovu ambayo liliondoka nayo, lakini lilirudishwa kwa vinasaba vya mjukuu wake ambaye ni Adam Sapi. Kwa sababu baada ya Chifu Mkwawa alifuata Sapi Mkwawa ambaye alikuwa ni mtoto. Baada ya Sapi Mkwawa ndio tunampata Chifu Adam Sapi Mkwawa aliyekuwa spika wa bunge, na
Kwa hivyo vyote ni kuhakikisha kwamba ndio lenyewe.
ndio lenyewe.
Vinasaba manake ni DNA ile, kwamba tunapima fuvu, tunachukua umesema Adam Sapi?
Na ndio Adam Sapi ambaye pia ni alikuwa mjukuu, si mtoto.
Mjukuu hapa, kwa vikalingana kwamba ndio mwenyewe.
Kabisa. Na ndio mwenyewe na ndio tukaliweka hapa. Kwa hiyo haya ni makasha halisi yaliyotumia kurudishia fuu, na utaona tuna kitabu ambacho wakati fuu linakabidhiwa utaona Sir Edward Twining ambaye alikuwa ni gavana wa Tanganyika kwa kipindi kile, ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa walioweza kusaini katika hiki kitabu. Na hapa walikuwa wanarusha mikuki hii, hawa nao walikuwa ni askari wale wapambanaji, lakini kuna aina hii ya mikuki mifupi. Hii ilikuwa sasa ndio wanasema kwamba hapa unaenda kufanya kazi ya kweli, kwa maana unamchoma mtu mpaka unahakikisha umemuua, kwa sababu utakuwa naye kwa ukaribu kuliko huwa mbali, kwamba unaweza ukamchoma ukamjeruhi tu au ukamkosa akakudanganya.
Karibu.
Na eneo hili tumeweza kukuonyesha hizi silaha ambazo nyingine walikuwa wanazitumia katika mazoezi na hizi nyingine walikuwa wanaweza kuzitumia katika vita. Hizi ni silaha halisi kama nilivyoweza kusema. Nyingine ziko humu zinazidi miaka 125 mpaka 26. Hivi ni viti ambavyo alikuwa anaweza kukaa na wale kuhagira wake. Hiki unachokiona hapa cha kati ndicho alichokuwa anatumia yeye mwenyewe kuketi.
Hiki kwa kiti cha chifu hiki
Unaweza tu kaketi ndugu mtazamaji. Hiki ni kiti cha chifu, na hapo ndipo alipokuwa anaweza kukaa na kuzungumza sasa na wale ambao alikuwa anataka kuongea nao, kuwapa ujumbe wowote, matangazo yoyote, na akiamini hiki kiti kilikuwa kikai hapo kama ulivyoketi, kilikuwa kinakaa kwenye ule udongo ambao ulikuwa unakusanywa maeneo yaliyoshinda vita, ambapo ulitengeneza kilima
kichuguu yani.
kinachoitwa Kidunda, kilichokuwa kinafikia ukubwa au urefu wa mita 40. Kwa hiyo unaweza kuona ni udongo wa kiasi gani uliokusanywa maeneo tofauti ukawekwa hivyo.
Kwa hiyo kwa pana kaskari na askari.
Huku ni maaskari ambao wanakuwa ni walinzi, na huku mbele anakuwepo kuhagira mwingine ambapo yeye anapoongea hatoi sauti kubwa sana. Anaongea kwa sauti ya kawaida, isipokuwa kuhagira wa mbele ndio atapaza sauti kuieleza ile jamii.
Mtazamaji, yawezekana mimi naamini ndio raha kuiangalia ITV Chetu ni Chetu, kipindi ambacho kinakupa fursa kuyajua mengi, na tuko hapa kwenye kaburi lenyewe. Naomba nitamke hivyo kwa sababu ndio tafsiri halisi, kwenye kaburi ambapo Chifu Mkwawa, elewa kwamba kaburi ambayo mwili umelala tushaliona kwa, lakini hapa ndio kwenye kile kichwa chake na naamini hata Wahehe, kama wewe ni Mhehe unaniangalia, naamini inawezekana hata hujui jina la ama kabila lako la Wahehe limetokea wapi. Sasa hapa ndio sehemu ya kujua sasa, na mwisho wa siku naamini utajifunza mengi. Twende sasa ili tuweze kujua kabla ya kufikia kwenye fuvu lenyewe hapa.
Sawa, na unaweza kuona tuna hicho kinu ambacho tumekipata katika hili eneo. Hiki hasa kilipatikana baada ya tafiti ya kiakiolojia. Lengo la tafiti hii ya kiakiolojia ilikuwa kuangalia eneo la silaha, lakini lilipochimbwa lile eneo la silaha zilikutwa silaha chache pamoja na hiki kinu. Kwa hiyo hiki kinu tunasadiki ni moja ya kinu kilichotumika katika zile shughuli za kiufundi tulizotoka kuziona kule awali, unakumbuka kwenye vile vyungu, zile tiba na nini. Na hiki kinu kimetengenezwa kwa mti wa mpingo. Unavyokiona hapa kina zaidi ya miaka 123.
Hiki bwana.
Na hapo ukiangalia, kwa sababu kilikuwa chini, mchwa alijitahidi kweli kukitafuna tafuna, lakini walishindwa kukimaliza.
Kukitafuna tafuna.
Kama ingekuwa ni mti wa kawaida, basi tusingeweza kuwa nacho leo hii. Na hapa sasa ndio tumeweza kufika kwenye kichwa chenyewe cha babu yetu, na labda nikudokeze tu, wakati anazaliwa mwaka 1855 yeye hakuwa anaitwa Mkwawa, aliitwa Ndesalasi.
Ndesalasi.
Ndesalasi ni jina ambalo alilipata kwa sababu ya utundu wa utafiti wake wakati anapokuwa kwenye maisha yake yale ya vita. Nilikwambia wao wanajifunza vita kwa umri. Kwa hiyo alipokuwa anajidai kwenye vita vile kwenda huku kujifunza, wenzie ndio walimuita Ndesalasi, yani mtu mtundu, mjanja, unaweza ukasema hivyo, sawa. Ila jina hili la Mkwawa linakuja baada alivyokwenda kwenye vita sasa na Wangoni. Wangoni mwaka 1887 walikuja kutaka kupambana na Wahehe. Na walipokuja kupambana na Wahehe, Wangoni wakiongozwa na Chifu Chambluma, mapigano yao yalikuwa makali, yakaenda kuishia eneo ambalo liliitwa Amakambako. Leo tunaita Makambako, yani pale walipokutana Magida.
Makambako.
Yani Magida kwa Kihehe huku lile ng'ombe kubwa dume, yani madume yale yalipopambana mpaka basi. Na hapo ndo unapopata utani wa Wangoni na Wahehe, kwa sababu pale vita vile hakupatikana mshindi. Na katika vita vile kama hakupatikana mshindi, wake wa Wahehe walichukuliwa na Wangoni na wake wa Wangoni walichukuliwa na Wahehe. Na ndio maana unaona Wahehe na Wangoni wana utani.
Na ndio maana wanasema Mngoni ukimpa fedha itafika, lakini usimpe mke. Kumbe ilitokana na hiyo, lakini ni utani wa Ngoni na Wahehe.
Naam. Ilicho
Kwa hiyo mtazamaji, kama wewe ni Mngoni ama Mhehe, usije ukanitafsiri vibaya. Watani wa Ngoni, nimegundua kumbe kutania na vile kwamba Mngoni mpe fedha, mpe nguo zitafika, ukimpa mke hafiki, anaweza akawa mke wake.
Utafika hiyo, na ndio maana aliamua kurudi kabisa kule kule Songea, wakasema waachane na Wahehe, maisha yaweze kuendelea.
Kwa kumbe wali. Twende tulishe sasa madini haya.
Naam. Sasa hapa unapoweza kuona hili ndio fuvu baada ya kurejeshwa, na unavyoweza kuona kwa hali halisi tunafanya restoration ya tunafanya uhifadhi. Nilisema ndio lengo letu zaidi, na utaweza kuona ndio maana tunatumia glasi mbili ili liweze kukaa. Lengo letu sisi, fuvu la babu mtu aliendelee kudumu daima itakavyowezekana.
hata kama miaka 1000 inayokuja. Na utaweza kuona yeye alipojipiga risasi aliweka bunduki kwa eneo la chini na kujipiga eneo la taya. Utaona sasa eneo hili la taya lilivyoweza kuharibika kwa sababu ya ile gobole alivyojiwekea, na risasi ni kwamba ilipiga kwa juu kiasi kwamba eneo la juu huku ndio utaweza kuona lile kovu ambapo risasi iliweza kutokea.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da, tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa,
Kabla ya Mkwawa kujiua na kichwa chake kukatwa na kupelekwa Ujerumani, kulitokea mapigano makali kwa siku mbili yaliyopiganwa eneo hili la Lugalo.
maji
Meneja mradi wa Fahari Yetu Jean Cueva na msaidizi wake Jimson Sanga wanatujulisha safari ya mwisho ya mapigano makali askari watiifu wa jeshi la Kijerumani na waliokuwa wakimtii Mkwawa.
Tupo katika eneo la Lugalo, eneo la kihistoria katika nchi ya Tanzania. Naomba kusema katika harakati za ukombozi wa Waafrika, hili eneo ni muhimu sana kwa Afrika nzima. Eneo hili ndipo ambapo kulitokea mapambano makali mwaka 1891 kati ya jeshi la Chifu Mkwawa lililokuwa katika nchi ya Uhehe na jeshi la himaya ya Ujerumani. Ikumbukwe kwamba mwaka 1884 mpaka 85 kule Berlin walifanya mkutano wa kugawana Afrika iwe chini ya mabara ya nchi fulani za Ulaya. Ujerumani iligawiwa Afrika Mashariki ambayo waliita Deutsche Ostafrika. Lakini hii Tanganyika haikuwa nchi moja, ilikuwa chini ya machifu mbalimbali. Miongoni mwa machifu alikuwepo ni Chifu Mkwawa. Kwa hiyo Wajerumani walipotaka kuja kutembelea nchi yao upande wa kusini mwa Tanganyika, Mkwawa aliwazuia na akapambana nao mwaka 1891 na akawaua, akashinda ile vita. Hili ni eneo la vita linaloitwa Lugalo. Lugalo inatokana na neno la Kihehe kwa maana ya ligalu. Ligalu ni eneo la vita, mapambano kati ya wanajeshi wa pande mbili. Ili eneo bonde hili ni uwanja wa vita na kuna makaburi mawili ya muhimu ambayo mwenzangu yani atayazungumzia. Kuna kaburi la Wajerumani na kaburi la Wahehe upande huu tutayasikia.
Hii ndio kaburi la Wajerumani, au tuseme mnara kumbukizi ya Wajerumani waliokufa kwenye vita ya kwanza dhidi ya Mhehe hapa Lugalo. Huu mnara inasema majina 10. Hao ni Wajerumani weupe kama mimi 10 waliokufa kwenye hii vita. Lakini walikufa wengi zaidi, walikuwa kufa zaidi ya watu 300 kwa upande wa Wajerumani, lakini wengi walikuwa maaskari wa Kiafrika waliwasaidia. Wajerumani wenyewe ni hao 10 waliotajwa hapa kwenye mnara, akiwemo kamanda wao Emil von Zelewski. Kwa hiyo ilikuwa pigo kubwa kwa Wajerumani na iliwaumiza sana. Kwa hiyo wakajiandaa upya miaka 3 baada ya vita hii, wakarudi na kubomoa ngome ya Mkwawa Kalenga. Kwa upande wa pili, lakini walikuwa na heshima kubwa kwa adui wao Mhehe alivyokuwa shujaa hapa kwenye mapigano. Kwa hiyo wakaona bora tumjengee hata Mhehe kwa heshima, tumjengee mnara wake. Wakajenga upande wa pili wa barabara kule. Kwa hiyo kuna minara miwili, kumbukumbu ya Wajerumani na kumbukumbu ya Wahehe.
Chetu kitabaki kuwa chetu, chetu ni chetu, tunalinda na kuvienzi vya kwetu. Mtazamaji wa ITV, niko nyanda za juu kusini Iringa. Iringa yenye historia kubwa sana, Iringa ambayo imesheheni, yamkini yawezekana Watanzania wengi, hata mimi naomba nikuambie ndugu yangu, nakiri, hata wae wengi wengi yawezekana wajui vivutio ambavyo viko kwenye mkoa wao.
Kabisa.
Naamini kabisa. Labda nikuulize swali, watu ambao wanakuja hapa wengi ni Wahehe ama wa mataifa mengine?
Kabisa. Ndio. Ndio.
Watu wanaokuja hapa sasa hivi ni Watanzania ndio zaidi, Wahehe kwa kiasi, wanaotoka mikoa mingine ni wanakuwa zaidi.
Zaidi.
Ndio.
Sasa ndio hicho ambacho nimesema. Unahisi kwamba labda nini tukikifanya hasa Watanzania watajua thamani ya urithi, thamani ya mali zao, thamani ya utamaduni wao, mila na desturi zao, lakini pia hata vivutio vya utalii vya ndani vilivyojificha kama hivi ambavyo leo tumemsoma sana Mkwawa, lakini atakuja hapa Iringa tu hapa Kalenga, wengi yawezekana hawajafika na hawatamani wala hawatafika. Unawaambiaje?
Ni kweli. Mimi niwaambie tu hivi ni vya kwao, kama ulivyosema chetu ni chetu, kuwa chetu.
Ni chetu na chetu kitabaki kuwa chetu.
Kwa hiyo hivi ni vyetu, si mali ya watu wanaokuja kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo wao wenyewe wawe wa kwanza kuvipenda, wao wenyewe waweze kuwa na ile hamasa. So, waache kuwa wanahitaji kutoa pesa ili wapate washike kitu. Saa nyingine unapata kitu tunasema tu chakula ya akili. Unakuja hapa hutaondoka na mzigo wa kitu, lakini utakachoweza kukipata hapa, elimu ya hapa itakusaidia sana utakapokuwa unarudi. Naamini iko siku Watanzania watakuwa wengi zaidi kuliko wageni wa nje.
Naamini ipo siku Watanzania tutakuwa wengi zaidi kuliko wageni wa nje. Mtazamaji wa ITV, naamini kabisa tumetii kiu yako. Kipindi ni chetu ni chetu. Basi nakushukuru sana ndugu yangu, naamini kabisa watu watakuja wengi na utakuwa umeacha pia historia kutokana naye ambao umetueleza. Mimi naitwa Sande Temba, bado tunaivinjari Iringa. Iringa ya Wahehe, Iringa ya Chifu Mkwawa. Lile jina ambalo umelitaja lile ambalo alipewa na baba yake alivyoshinda vita.
Vitani
Hebu lirudie tena, maana nimelipenda lile.
aliitwa Mtwa Mkwava Mkwavinyika Mahinya Mkali Kuvagosi Kuvadala Nyimganga Serigamba.
Majina takriban 8 haya. Mwisho wa siku ndo likaja Mkwawa.
Na Mkwawa. Hiyo sasa tunasema baada ya Wajerumani kushindwa kutamka Mtwa Mkwava Mkwavinyika, wakasema Mkwawa.
Mimi siwezi kulirudia, tubaki na ITV.
Tunaamini tumekulisha kwa kiasi kikubwa kuijua Iringa, Iringa ya Wahehe, Iringa ya Chifu Machachari Mkwavinyika. Wahenga walisema ugali mtamu kula na nduguyo. Chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu. Mtori umekwisha na nyama tumezikuta tayari. Hadi wakati mwingine, mara nyingine tena, usikose kufuatilia kipindi hiki cha Chetu ni Chetu. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, msimulizi wako, kwa niaba ya timu nzima ya Chetu ni Chetu. Kwaherini. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.